Tunafika katika mtaa wa Gachie, kaunti ya Kiambu. Azma yetu ikiwa kumjulia hali kijana Joseph Theuri ambaye alikatwa mkono. Masaibu yake yalianza hapa alipokuwa akikata nyasi na upanga wa mashine ukamfyeka na kuugawa mkono wake vipande viwili. Hakujua iwapo mkono huu ungemfaa tena kwa kazi yoyote, kwani aliuhisi kama mgeni katika mwili wake.
Nibaki nikijiangalia kwanza, si unajua ule mshtuko. Sema hivi ni kweli mkono umekatika.
Mwezi Januari mwaka huu, Theuri alifanyiwa upasuaji wa kuunganisha mkono wake uliokuwa umekatika kabisa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Madaktari walioongozwa na Daktari Nangole Wanjala pamoja na Profesa Stanley Khainga walifaulu kumrejeshea tabasamu baada ya kufanyia upasuaji kwa muda wa saa 7. Na kulingana nao, aina hii ya upasuaji wa kurejesha viungo vilivyokatika kabisa ni nadra kupatikana. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 17 anadai kuwa sasa amepata hisia, ingawa bado hawezi kuutumia mkono wake kushika kitu.
Although sasa kuna challenges juu saa amezoea alikuwa anazoea kufanya kazi hapa na pale. Sasa anaona tu anakaa tu malima chini. So anaona ikuwa ni challenge kwake.
Theuri anatakiwa kurudi hospitalini Kenyatta kila baada ya wiki 3 kufanyiwa ukaguzi wa kimatibabu na huduma za tiba maungo. Juma hili tu ambapo runinga ya Citizen iliripoti kuhusu upasuaji wa kufana ambapo madaktari katika hospitali ya Coptic iliyopo jijini Nairobi walifanikiwa kuurejesha mguu wa raia wa kigeni uliokatika baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Wanasema mgala muue ila haki yake mpe. Licha ya taarifa tofauti zilizozua utata kuibuka zinazohusisha madaktari nchini, ni operesheni kama hii ya kijana Joseph iliyofanyika katika hospitali kuu ya Kenyatta na ile iliyofanyika katika hospitali ya Coptic jijini Nairobi zinazorejesha matumaini miongoni mwa Wakenya. Matumaini kuwa utendakazi wa madaktari umepiga hatua si haba. Mwari Lumumba, Citizen Nipashe, kutoka mtaa wa Gachie, kaunti ya Kiambu.